Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Amen. Basi naomba wakati huu sasa utege masikio yako. Huu muda nilikuwa nautumia ni maneno machache yaliyo madogo, lakini ya kuwafanya watu wawe sawa. Ni maneno machache yaliyo madogo ya kutufanya tumjue Mungu kwa sehemu katika yale niliyokuwa nayanena. Unanielewa? Kwa hiyo tunajengwa kwa sehemu, tunaelekezwa kwenye msingi kwa sehemu. Na wakati huu nina muda mdogo huo, nitautumia kwa uaminifu, na inawezekana hata hiyo nusu saa isiishe. Haleluya. Neno kulipokea, kupokea neno. Usikilize, kuna watu mnahangaika na tafuta uchukue utulivu. Tuna dakika kama 25 na zaidi, sio 25. Sasa kama utakosa kunisikiliza, mimi siwezi kukulazimisha. Umesikia hii? Nalala. Itumie ibada vizuri. Itumie ibada vizuri. Andiko hili ninaowasomea kila itwapo leo, mpaka Mungu akufunulie ndio utajua umuhimu wa kukaa kwenye ibada na kusikia. Pale inasema ni heri ukaribie ili usikie. Heri ukaribie ili usikie. Hatukaribii ili tufanye michezo ya kuimba. Tunakaribia ili tusikie neno. Kwa sababu hilo neno ndio msaada kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Neno la kukufanya likuvushe juu ya mwaka huu, juu ya mwaka unaokuja, unaweza ukalisikia leo tu, alafu ukatembea zaidi ya miaka 3 na lile neno la kuvusha. Elia aliambiwa kula chakula. Kula. Alipokula aliambia, maana unayo safari ya siku ngapi? Msomi. Eh? Sio maandiko yetu, soma basi. Yaona.
Wafalme wa Kwanza sura ya
Ule anayo safari ya siku
Malaika wa Bwana akamwendea.
Kwa nyingi.
Mstari wa 7. 17.
Wewe soma tu, hakuna sababu ya kuambia kwa sababu sio andiko letu.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala, akanywa, akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Mungu alitaka afike Horebu, mlima wa Mungu. Pale alipokuwa anakaa ni kwa sababu alikuwa amechoka, hana nguvu za kuendelea mbele, hana nguvu za kuendelea wapi? Mbele. Hana nguvu za kuendelea wapi? Mbele. Kwa Mungu alimwambia kula. Alipokula, Biblia inasema alienda mwendo wa siku ngapi? 40, mchana na usiku. Kilichofanya aendelee na safari, awe na safari ya kuendelea kutembea bila kuchoka mpaka kufika Horebu, ni kwa sababu ya kile chakula alichokula. Kile chakula kilikuwa ni nini? Neno la Bwana. Lilikuwa ni neno lile alilosikia kutoka kwa Mungu. Na ndio maana nimekwambia ukija kwenye ibada uwe na shauku ya kusikia.
Ukikosa kusikia ni ngumu kuwa na nguvu za kuendelea katika maisha ya wokovu. Kuna vitu vinanenwa hapa si vya kila mtu, lakini kuna kitu ambacho ni chako wewe na kinaachiliwa. Ukikipokea tu hivi kinakupa nguvu ya kuendelea. Amen. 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 Sasa leo tuna kichwa kinasema kutiana moyo. Nataka ufahamu kwamba unapofika hatua mwenzako anafanya jambo lililo jema la baraka, ukaenda kumpa mkono wa ushirika, ukamwambia ubarikiwe kwa kazi uliyoifanya, unamtia nguvu. Kwa maneno mengine unampongeza, lakini kupongeza ni kazi ya Jehova. Haleluya. Ni kazi ya nani? Ni kazi ya Jehova. Ni kazi ya Mungu. Kuvunja moyo watu ni kazi ya shetani ndani ya mtu. Kwa hiyo tunapojifunza hapa, nataka ujiangalie kwenye maisha yako. Mmoja umecheka hapa, wakati umecheka nikataka niseme kwamba, lakini ndio nasema hivi kwamba ukiona mtu amesimama hapa mbele, okay, umecheka nuru, pengine ili likufikie vizuri. Ukiona mtu amesimama hapa mbele, kazi ile aliyokuwa anaifanya ya kuimbisha, anamuinua Jehova ndani ya mioyo yetu. Tunapata kumtukuza Mungu kwa sababu ya huyu anayeongoza ibada. Kibodi ikipigwa na huyu akiseti vizuri, kuna saa anaweza kataka dondoke na tukapoteana kidogo. Huhitaji kumvunja moyo kwa kucheka, unahitaji hata kama ilitaka kuja uizuie. Unanielewa ninachosema? Ufanyeje? Uizuie, kwa sababu adui anaweza kukutumia kwenye kitu hata wewe bila kujua. Nitakukumbusha kitu kingine kilitendeka kule Uyole. Kuna watu walicheka pia. Nikasema wengine tulihuzunika, wengine walitaka kulicheka. Kwa hiyo hupaswi kucheka. Sampendo hapa kana tafuta ni nani amuinue. Wengine tayari ukaruhusu kucheka. Ina maana unacheka na mnavyohangaika. Unaelewa ninachosema hapa? Si kitu kizuri. Unaelewa? Si kitu nini? Siku moja alikuja mwangalizi wa Tunduma. Katika kushuka ngazi alitaka dondoke, na baadhi ya vijana walicheka, lakini wengine tulisema Yesu. Tunamhurumia kwamba hivi angedondoka ingekuwaje? Vipi huyu anayecheka na mimi ninayemhurumia? Utaiona sura ya nani kwa watu wawili? Si unajifunza? Unaiona sura ya nani? Upande huu utaiona sura ya Mungu. Upande huu utaiona hii ni sura ya nani? Ndio maana nasema leo tuna somo linaosema kutiana nini?
Moyo.
Moyo. Mwenzako anapofanya kazi yoyote, alikuwa anafanya kazi vizuri vizuri, lakini ukaona kuna namna fulani ya kuchoka, lakini anaendelea kufanya kazi, tia moyo, usimcheke. Haleluya.
Amen.
Sinaeleweka ninachokwambia?
Amina.
Usifanyeje?
Usimcheke.
Wala wewe unayechekwa usikalibeba vibaya, kwa sababu kuna watu.
Wameumbiwa kucheka kila kitu. Sasa kama utamchukulia kwamba alikuwa anamaanisha hivi, utamkosea Mungu. Ila mimi nafundisha usicheke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usionyeshe hali yoyote ya kuona kumwonyesha amekwama. Onyesha hali ya kumtia nini? Moyo. Kwa kazi yoyote unayoifanya, uwe ya kupiga deki. Unajua mchungaji, sisi tunapataga vitu kwa asili, lakini inakuwaga baada ya watu kuulizwa. Kuna watu waliwahi piga deki humu, alafu kuna watu walikuja akasema ndio deki gani hii? Leo tafikiri tutoto tulikuwa tunapiga deki. Vipi kuhusiana na yule aliyepiga deki, anasikiaje? Anaweza kaendelea? Unaelewa ninachokufundisha?
Amen.
Naongea kitu ambacho kinatutendekea kwenye maisha. Mwenzako anaomba, unaona kana kwamba anapiga kelele. Aombe kama wewe. Ndio maombi gani unaomba na wewe? Kumbe itakiwa umtie moyo. Wewe unaijua kuomba vizuri, umwelekeze. Wewe unaomba hivi na hivi. Haleluya. Ndio kanisa la nani? Ndio kanisa la. Niliwaambia siku moja nikasema kanisa limekosa kitu kinachoitwa kuelezana ukweli. Tulio wengi hatupendi tuelezwe nini? Ukweli. Sasa hapo usio ukapachukua vibaya penye kueleza ukweli ukasema nilimweleza ukweli. Yaani ulimporomosha ukamvunja vunja, haendelee tena na safari ya wokovu. Nilimwambia kweli. Kama ataendelea aendelee. Ataacha na aache. Mungu ana watu wengi. Wewe. Amen. Okay, ngoja nikuonyeshe kwamba wakina nani walitiana moyo. 41 Isaya. Mnaniibia muda.
41.
Mimi nimewaambia kwamba hata nusu saa hivi. Yesu mashwa.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fwawe.
Ngoja wafike, naona wanatafuta Biblia. Nendeni haraka, nimewaambia nusu saa hivi.
Isaya 41 mstari wa 7. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fwawe, akiisifu kazi ya kuunga akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisiki.
Rudia tena wasikie tena.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fwawe.
Nitakiwa kuanzia mwezi wa 6. Eti mwezi wa 6.
Wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Kila mtu akamwambia ndugu yake.
Sikiliza, anasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Wakafanyeje? Kila mtu na Amen.
Kila
Nachukua zangu zilizo zangu. Zilizo nachukua, nimesema nachukua zilizo, nachukua zilizo zangu. Nachukua zilizo zangu. Unaona faida ya kukaa mbele. Na ndio naweza nikakupa moja kwa moja. Natolea mfano. Huyo nampa hivi. Nimempa 3,000. Na huyu bwana nampa shilingi ngapi? Ndio uzuri wa kaa pembeni. Haleluya. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Okay. Nimekupa dada hii moja kwa moja. Sikilize. Nimempa shilingi ngapi? 3,000. Kama nyumbani huyu kulikuwa kueleweki. Mambo.
Kwanza atabadilika kusema Mungu nisaidie leo. Taishije? Maombi yake ni ya kumshukuru Jehova.
Amen. Amina.
Na kwenye sehemu ile ambayo alikuwa amepungukiwa ameshapata. Umeona? Jamaa huyu kama alikuwa anawaza soksi, tayari amesaidiwa soksi, ameipata. Hata kuwa tena na maombi ya kutafuta, akafanya kibarua nunue soksi. Unanielewa vizuri?
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amefanyaje? Amemsaidia. Haleluya.
Amen.
Usikie vizuri hapa. Kuna mtu amefanyaje? Amemsaidia. Biblia inasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Endelea.
Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo
Hata kama alikuwa amechoka atainuka. Kwa sababu amesikia neno la kutiwa moyo na jirani yake. Umeona hichi kitu?
Amen.
Huruma na nuru. Inasemaje ile kazi akaifanyaje? Sikiliza kwa makini, twende kwa andiko kwa andiko.
Akamhimiza yule apigaye fwaye, akiisifu kazi ya kuunga.
Yaani Huruma anamsifu Mama G, anamuhimiza, chochea, chochea, chochea kazi yako. Wewe ni mwalimu wa watoto, anamwambia kazi yako ni njema. Sasa na wewe unamwangalia mwenzako, kazi yako ni njema. Unajua tunabarikiwa sana na watoto, yaani leo wameimba, unajua. Sasa mnaambizana ninyi wenyewe na hapa hakuna mwalimu, lakini itakia watoto wakiimba vizuri, wamemtukuza Bwana vizuri, sifa zimrudie Mungu. Lakini kama wanadamu tunahitaji kuwatia moyo kwamba kazi yako ni nini? Ni njema. Nuru hata kama alitaka kate tamaa ya kufundisha watoto, anaanza kuona ala, kumbe na mimi ni mtu katikati ya watu. Nguvu ya kuinuka inakuwa ndani yake.
Ndio.
Alikuwa hawezi kuwahi, anaanza kuwahi. Unaona?
Amen.
Anaanza kuwahi. Anapowafundisha watoto anajiamini. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaona ile kazi anayoifanya ni njema na wanamtia moyo.
Amen.
Kuna watu wanajitokeza sasa, mwalimu, yaani wewe, yaani Mungu mbona anakutumia sana hizi nyimbo? Yaani ulivyonibariki, kanywe soda shilingi 1000 hii. Anapewa shilingi ngapi?
1000.
Wewe unaweza ukaiona ni ndogo, lakini kwa yule aliyetiwa moyo, we anatoka hapa hata kunena kwa lugha ilikuwa inasumbua sumbua, inaanza kunyoka. Inaanza kufanya? Inaanza kunyoka. Lakini kutia moyo mtu mwingine ni tabia ya Mungu, ni tabia ya Jehova. Hakuna mahali Yesu aliwavunja moyo watu. Kila mahali Yesu aliwatia moyo watu. Kuna mahali wakati Yesu anakuja anatembea juu ya maji, kwenye maji. Anatembea juu ya maji. Wakati anatembea hivi walianza walipiga yowe. Walifikiri kwamba ni mzimu wanaona. Baadaye akawaambia, jipeni moyo, ni mimi. Jipeni moyo, ni mimi. Na Petro akasema, kama ni wewe Bwana, basi na mimi naomba nitembee juu ya nini? Angewavunja moyo, angekuwa kwa kuungana pamoja naye. Lakini wakasema, naomba na mimi niingie. Yesu akajaribu na mwenyewe kutembea. Hata kama alionyesha kuzama, Jaribu kutembea juu ya nini? Ya maji. Muulize jirani yako, umetia moyo wangapi? Mwangalie usoni, usimwangalie, mwangalie usoni. Kama uangalie wenzako usoni, utakuwa ni doni mwambie. Muulize, umetia moyo wangapi? Au umevunja moyo wangapi? Wazee ninyi mnahitaji kutiana moyo ninyi kwa ninyi. Mtiane moyo ninyi kwa ninyi. Kama mimi naona muhimu wa kuwepo nyumbani mwa Mungu, najivunia, nasema mama hawa ni mama zetu, wanaweza kutupa mashauri. Haleluya. Hawana mbwembwe nyingi, wakikaa kwenye viti tu wanaangalia. Haleluya. Na ninyi hapa mtiane moyo, ni watu wazima, mtiane moyo. Umwambie mwenzio, kaka unialiko angalia. Mungu akubariki sana. Anatoka hapa anaanza kunenepa hata kama alikuwa na kona.
Amen.
Kwa nini? Umetiwa moyo na mwenzake.
Tie moyo.
Mpongeze mwenzio, mtie moyo mwenzio, anahamasika. Haleluya. Lakini matokeo tunavunjana moyo, tunavunjana moyo wapendwa. Haleluya. Mwambie tena jirani yako, uwe na tabia ya kumtia moyo mwingine. Ili hatutasoma Warumi 16 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Sijui kama unaweza ukasoma haraka, lakini muda wangu umekwenda.
Warumi 16 mstari wa kwanza.
Umsikilize Paulo.
Namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu
Anasema namkabidhi kwenu Fibi.
aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu,
Mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu. Huyo ni Mtume Paulo anasema namkabidhi kwenu Fibi aliye ndugu yetu, mkamsaidia katika neno lolote atakalohitaji kwenu.
kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi,
Amekuwa msaidizi wa watu wengi,
akanisaidia mimi.
Akanisaidia pia na mimi.
Nisalimieni Priska na Akila
Anasema nisalimieni Priska na Akila. Tuone hapo kama kuna ubaya, aliutaja ubaya wa mtu. Nataka hapo anaposoma, usimame, anaposoma uchukue neno hili kwamba kwenye maisha yako jitahidi kuzungumzia mema yaliyomo ndani ya watu.
Amen.
Kamwe kwenye maisha yako usizungumzie mabaya ya watu,
Amina.
sababu ukizungumzia mabaya ya watu utajiharibia mwenyewe, yataharibu moyo wako. Lakini ukizungumzia mema, hayo mema yana tabia ya kukufunza we mwenyewe. So unanielewa eh? Ona Paulo anavyowaelezea hawa watu eh?
Watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu,
Watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu,
waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa
walikuwa tayari hata kukata kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao hao ninawashukuru sana, wala si mimi tu, na makanisa ya mataifa yote huko.
kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao.
Nisalimieni na kanisa lilomo katika nyumba yao.
Nisalimieni Epainero, mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo.
Anasema huyo ni mpenzi wangu aliye malimbuko katika nini?
Malimbuko ya Asia kwa Kristo.
Aliye malimbuko kwa Asia kwa Kristo. Maana alipofika huko Asia, moja ya mtu ambaye alikuwa mwongofu wa kwanza alikuwa ni huyo Bwana ambaye ametaja kwa lugha ambayo tutajikata meno tulio wengi. Hebu itaje, alikuwa anaitwa nani?
Nisalimie jina Epainero.
Epainero. Alikuwa anaitwa Epainero. Aliokoka huko wapi? Asia.
Asia.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza, kwa likawa limbuko kwa Mtume Paulo. Anasema nisalimieni. Kwa nini? Kwa sababu ya wema aliouona kwake na vile alivyoishika imani.
Nisalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu.
Sio Mariamu mliomo humu. Kuna Mariamu aliyekuwa amejitaabisha kwa ajili ya ndugu waliokoka.
Nisalimieni Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami,
Androniko na Yunia, jamaa zangu hapa walifungwa pamoja nami, hao
ambao ni maarufu miongoni mwa mitume,
ni maarufu. Anasema hao ni maarufu miongoni mwa mitume.
nao walikuwa katika Kristo kabla yangu.
Walikuwa katika Kristo kabla ya Paulo kuokoka.
Nisalimieni Ampliato,
Ampliato pia nisalimieni huyo bwana anaitwa Ampliato,
mpenzi wangu katika Bwana.
mpenzi wangu katika Bwana. Ukiona neno linaongeza mpenzi wangu katika Bwana, manake huyu anazidi katika upendo.
Nisalimieni Abano, mtendakazi pamoja nami katika Kristo,
Abano, mtendakazi pamoja nami katika Kristo,
na Stakisi mpenzi wangu.
na Stakis mpenzi wangu.
Nisalimieni Apele
Nisaidieni, nisalimieni Abele
mwenye kukubaliwa katika Kristo.
mwenye kukubaliwa katika Kristo. Ishia hapo. Wote hao Mtume Paulo, huoni kwamba kuna namna anachambua juu ya ubaya waliokuwa nao? Naona anasema nisalimieni, nisalimieni, nisalimieni walio wapenzi wangu, walio rafiki zangu, waliosimama pamoja nami, waliofungwa pamoja nami. Hivi watu hawa wameletewa taarifa kama hiyo, inasomwa barua, mtajisikiaje kama ndo ninyi? Si mtampenda huyo kiongozi jamani? Kwa nini? Kwa sababu anaonyesha ni jinsi gani anatambua ile kazi mnayoifanya. Haleluya. Kumbuka, rejea maneno yangu ya kwanza. Rejea maneno yangu ya kwanza. Nikasema kwa namna yoyote unaojitoa, iwe kwa vingi, iwe kwa vichache, iwe kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Na nikasema asiwepo mtu wa kusononeka ndani ya moyo wake au mwenye kufadhaika ndani ya moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu mimi kama mchungaji natambua mchango wenu kwa madhabahu hii.
Amen.
Haleluya. Na kama yuko mtu ambaye anajiona yeye si kitu, ni kama ufai hapa kanisani, anza kuona unafaa katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu wewe kwa namna hiyo hiyo kuna namna ambayo Mungu amekuweka kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Kuna mambo yale ambayo Mama Irina anaweza kayafanya na Mama Marko asiyafanye kabisa. Kuna mambo ambayo Furaha unaweza ukayafanya lakini Fred asiyafanye. Kila mmoja kwa neema yake.
Amen.
Unanielewa vizuri eh? Kila mmoja na neema ambayo Mungu ameachilia ndani yake. Kuna watu wengine niwaambie hivi, akikosa kwenye ibada ya sifa, mnajua leo ibada ya sifa imekaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu fulani hajakuwepo. Haleluya.
Amen.
Hata waimbishaji wote tukaweka hapa waimbe. Kuna nakwambia wote.